Hii ndiyo hali ya Mbagala jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mafuriko. John rekodi mwanangu. Hii ndio hali yetu ya Mbagala kama unavyoona hapa.
Eh.
Ngoja nikae hapa. Ya, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Somba DTV, mzee wa matukio, nipo hapa Mbagala. Hii oho.
Eh, hii ndo Mbagala.
Hii Mbagala Dar es Salaam. Kama unavyoona hapa nipo katika katikati ya nyumba. Unavyoona hii ofisi hapa ni shule. Watu unavyoona kule mafuriko jijini Dar es Salaam Mbagala. Naitwa Somba D. Na hii inatokana kutokuwa na miundombinu mizuri. Ukiangalia ndugu mtazamaji wangu wa Somba DTV, hapa kuna kuwa watu wanacheza mambo madogo tu, maji yanaingia ndani. Kameramani sogea huku, kwa mbali sana huko unioni. Sogea tena kameramani wangu, sogea huku kwangu. Na haya ndio mafuriko jinsi unavyoona hapa, kila siku kijiwe hichi ni kijiwe. Kameramani piga hapa, hichi ni kijiwe, watu wanafanyaga mambo fulani, na haya maji yamejaa kutokana na kuzibwa kwa mifereji ambayo inapitisha maji mpaka yanakosa kwa kwenda, yanaingia ndani. Sasa hivi unavyoona hii ni bahari. Usishangae ndugu mpenzi mtazamaji wangu, kama kawaida hatari sana, na sijui ni kwa sababu oho, humu ndani wanacheza. Hebu sasa tuingie ndani, kuna bado tuingie ndani ukajionee, ambapo kuna mchezo mmoja wa kamari ambayo unaitwa wa bahati nasibu, hiyo wanaita bonanza. Bonanza sijui au bonanza, kwamba wanachezaga vijana huko, na hiyo sehemu uende kuiona kwamba je, nini kinachoendelea. Njoo uone.
Hii sehemu mwanangu, hii sehemu imekuwa kama hivi kama mnavyoona, umeona?
Umeona? Hii ndio humu wanacheza ndugu, kama kawaida, unaona?
Imekuwa shida. Ni laila tu babangu kudale.
Angalia chini. Huyu ndo Master Dubu. Ndio huyu hapa.
Bwana huyu.
Sasa njoo uone hapa watu wanacheza, lakini ukiangalia huku chini ni mambo bado yanaendelea kama hivi, viatu vipo vimekaa huku, mambo tafalani tafalani kama hivi unaona, haya ni mafuriko. Sasa ndugu, lakini hapa kuna draft huku kama kawaida, hapa kuna umeme. Sasa kinachotokea utakijua mwenyewe. Njoo tuingie ndani. Tunaingia ndani. Sio kama hicho. Njoo tuingie ndani. Humu ndani tunaingia kama kawaida, uone mambo yanavyokwenda. Haya, mtazamaji wangu, kama unavyoona huku ni uwani, haya maji yamefika hapa. Haya sasa ni makazi ya watu. Kuna makundi tofauti tofauti ya sanaa huwa yanafanyika hapa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulishawahi kuona movie ya Dr. Cheni ambaye inaitwa Kitimtimu cha Mtaa, Kizaazaa cha Sahumu, na movie nyingi nyingi tu, wasanii walikuwa wanafanya mazoezi hapa, na sasa hivi hapa wanafanya mazoezi watu wa kujiita Wazawa Entertainment, sehemu ya kufanyia maigizo. Lakini kama unavyoona maji yamezidi kujaa, na hivi ninavyokuambia, hii mvua imenyesha dakika 3, imetumia takriban dakika 3 tu, hazijazidi. Ndio unaona ili balaa. Vile vile hapa, hii ni ofisi ya mambo ya mikopo, kama unavyoona maji yamejaa. Ndugu mpenzi mtazamaji, okay, tuendelee. Naitwa Somba D ambaye nakuletea matukio haya kupitia Somba D TV online. Nitakuwa na kuhabarisha mwanzo mpaka mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji wangu. Kameramani, twende. Na hapa nipo na mwalimu. Huyu ni mwalimu.
Maskini ya Mungu, inabidi tumsaidie tu kama hivi mnavyoona mwalimu anapata shida hapa, vijana anasoma. Lakini mwalimu, kwa nini usiweke hata fence hapa? Tatizo ni nini? Usiweke walau matofali, mvua isiingie huku.
Kwa kweli nafikiri tuko kwenye mchakato.
Mchakato
Unajua wakati tunaingia mahali hapa tulijua kama hii hali itakuwepo, lakini baada ya kuona ina hali kama hii, nafikiri inabidi sasa tuzalishe wazo la kuweza kukomesha hali hii.
ndio. Okay. Hii mvua ya mara ngapi inakukuta ukiwa katika jengo hili?
Nafikiri ni kama mvua ya mara ya nne sasa inanikuta katika jengo hili na mikakati imesha kuwekwa tayari.
Na je, mara nne hii ya nne, hizo tatu zilikuwa hazileti hizi athari?
Ilikuwepo lakini kidogo sana, sio kubwa kama hii.
Sio kubwa kama hii. Okay, mwalimu anasema hapo alipoingia yalikuwepo mambo ya athari kama haya, lakini hii sasa imezidi, na maana wanasema imekuwa too much, na wapo kwenye mkakati kuja kuongeza tofali ili maji yasiingie. Nafanya harakati za kumtafuta mwenye nyumba, kama nikimpata nitakwambia ni kitu gani ambacho kinajiri. Asante sana.